Dr. Mpango, narudia, this is the third time. Naheshimu your academic background. Sijawahi kudoubt. Kaka, hauwezi kuondoa umaskini wa nchi bila kuwekeza kwenye kilimo. Never. Hauwezi kuleta mapinduzi ya viwanda bila kuwekeza kwenye kilimo. Mwenyekiti, mkulima wa nchi hii ndio kageuka punching box ya nchi hii. Tuna control inflation ya chakula kwa gharama ya mkulima. How come? Haiwezekani. Hatuwezi kufanikiwa kwa namna hii. Yaani sisi tunadhibiti mfumko wa bei kwa kumtia umaskini mkulima. Aina gani za economy hizi? Mwenyekiti, nataka nikupe mfano mdogo tena, angalie. Hatuwezi kuondoka kwenye umaskini kama mawazo ya Wizara ya Fedha hayatokuwa ni productive oriented, badala kuwa tax based approach. Mwenyekiti, angalia mpango huu unakuwa financed namna gani. Waheshimiwa wabunge, tuchukue document ya mpango. Musome how are we going to finance mpango. Page namba 29, page namba 29 ya mwongozo wa maandalizi. Mwenyekiti, nilindie dakika zangu, dakika moja tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri anasema kwamba namna how to finance, anazungumzia kwamba ata improve EFD machine, ata improve ataanzisha maabara ya TRA. It is all about tax based approach. Haumsikii anasema kwamba tutawekeza bilioni 1 kwenye kilimo cha mahindi ili tuweze kuyield X. Hausikii. Anasema tu kwenda hauwezi kukamua maziwa ng'ombe usiyemlisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia VAT pay as you earn zimeshuka, hazifikii target aliyojiwekea kwenye bajeti ya 17. Na hapa anasema kwamba makampuni yamepunguza wafanyakazi. Na unajua ni kwa nini? It's not a rocket science, mwenyekiti. Tulimshauri kwenye kamati ya budget kwamba unaongeza excise duty kwenye TBL utapunguza uwezo wa uzalishaji wa hawa watu. Hakusikia. Tumemwambia kwenye kamati ya budget, I was there. Tumemwambia waziri wa fedha, unaua viwanda vya soft drink kwa kuimpose 10% eti kwa udhaifu wao TRA wa kusimamia sukari inayoingia wameweka 10% tena on top. Kwa hiyo Coca-Cola akiingiza sukari kwenye nchi hii analipa 25% instead of 15%. What kind of economy is this? Serikali mwenyekiti, na mimi nataka niwaambie waheshimiwa wabunge hasa wa chama changu, tumepewa dhamana ya nchi hii na Watanzania. Let's not allow mistake za Waziri Mpango kuharibu nafasi ya kuchaguliwa kwa rais wetu mwaka 2020. Mwenyekiti, samahani, nikupe mfano mdogo. Kampuni zote za vinywaji baridi zilikuja mbele ya kamati ya budget na sisi tukawaita Wizara ya Fedha. Hawana capacity ya kwenda kukagua bonded warehouse. Hawana capacity hiyo. Madhara yake unajua wamefanya nini mwenyekiti? Wameamua kuanzisha kodi mpya ya kuwithhold. Sasa hivi private sector inadai TRA over 800 billion shilling za returns on tax. Hawalipi, wana suffocate.
Asante sana. Asante mheshimiwa.
This is very wrong. Na mimi nimalizie niseme mwenyekiti, samahani, kama waziri wa fedha hatobadilika hatuwezi kutoka hapa.
Asante sana. Asante sana. Nakushukuru sana. Nakushukuru.